Kipindi hiki cha Mshike Mshike kinaletwa kwenu kwa udhamini wa maji ya kunywa ya Uhai. Maji ni uhai.
Mohamed Ibrahim Mo aliamsha dude taifa Msimbazi, watu wa ngao ya jamii wamaliza ngebe za watani wa jadi.
Ibrahimo! Mo! Mo! Mohamed Ibrahimo!
Timu 20 kushiriki ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara msimu ujao, 2 kushuka na 6 kupanda. Na Ahmed Mgoi na Athumani Nyamlani warejea kamati ya utendaji ya TFF wakati bosi wa TAFCA atangazwa kukaimu ukatibu mkuu. Karibu sasa tuanze taarifa zetu za michezo. Hatimaye tambo, vijembe na majigambo ya watani wa jadi zamalizika kwa wekundu wa Msimbazi Simba kuibuka mabingwa wapya wa ngao ya jamii. Mikwaju ya penati lazimika kuamua matokeo ya mchezo huo uliokutanisha mapacha wa Kariakoo Yanga na Simba baada ya dakika 90 za mchezo kumalizika kwa sare ya bila kufungana, na Mohamed Ibrahim Mo yakaibuka shujaa uwanja wa Taifa.
Niyonzima! Kisenyi yote kule Rwanda inanyanyuka bila shaka. Haruna Niyonzima, penalti ya tatu kwa Simba. Wakati huo Ibrahim Ajib kule juu anakotagia njiwa. Penalti kama hizi ni chache, na hii ni dabi yake ya kwanza akiwa upande mwingine kwa maana ya Yanga. Kichuya anatumia sana mguu wa kushoto na mara nyingi watu kama ni wagumu. Kichuya kampoteza kipa, kampeleka market, kaenda sokoni kununua mboga. Donald Ngoma ameshika roho za wanayanga, anapiga Donald Ngoma, penalti safi, penalti murwa, final penalty kwa Simba. Mohamed Hussein against Youth Rostan. Mohamed Hussein cheza golikipa. It is 4-4. Mahadhi, penalti ya mwendo kasi
Mapema tu nilikwambia kama unataka kupiga penalty za juu uwe na uhakika kama ambavyo amefanya Ajibu.
dhidi ya Mohamed Ibrahimo. Mohamed Ibrahimo. Simba ni mabingwa ngao ya jamii. Nini? Angalia kinachotokea. Unaona vizuri.
Ndivyo hali ya upigaji penalti ilivyokuwa, lakini mwenzetu Michael Malue alifanya mahojiano na baadhi ya nyota wa mchezo wa leo.
Namshukuru Mungu kwa sababu imekuwa sio game kwangu, ilikuwa game katika game ambazo nimecheza ni game moja ya kawaida sana, kwa sababu ni game ya mashabiki wengi. Ukiangalia nikiwa katika klabu yangu ya zamani nimecheza mechi nyingi kubwa kama hizi, pia nimecheza katika timu ya taifa mechi kubwa ambazo zina pressure kubwa. Ndio maana leo hata sikuwa na ugumu kwangu kwa sababu nishazizoea hizi.
Kifupi nilikuwa natafuta kama penalty kama hii ya mwisho, winning penalty. Kwa hiyo alivyoenda Shabana nikaona bad luck kwa sababu ni mchezaji mwenzetu. Akaenda akufanikiwa kupata. Kwa hiyo nikaona kama inanijia na mimi akapiga na nini Juma mchezaji wa Yanga amekosa, nikaona kama opportunity kwangu kwenda kumaliza kwa sababu ndio kitu nakitaka muda mrefu.
Nini ambacho unaweza kuwaambia wanayanga katika dakika zile 40 90, lakini kwenda kwenye matuta haikuwa bahati kwenu?
Kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza salama mechi, na la pili napongeza Simba kwa kupata ushindi, ila mchezo wa penalti ni mchezo ambao wa kubahatisha. Yoyote ambaye atakayechanga karata zake vizuri basi atashinda, ila kwa usema kwa dakika 90 Yanga tumepossess vizuri sana, tumeshambulia, tumepata nafasi, bali ndio mpira, ila tu kwamba tunajipanga na ligi. Tumekosa ngao ya hisani, wametufunga wapinzani wetu. Sasa hivi tunaangalia ligi ili tuweze kufanya vizuri, ila kwa upande wa wachezaji wangu wamejitahidi na nimeridhika na kiwango kusema ukweli.
Na hivi ndivyo hafla ya utoaji wa zawadi ilivyofana.
Leo wamepoteza kwa mara ya nne, lakini kwa maana ya yeye na mtani wake hii sasa ni mara ya pili. Kwa hiyo Yanga amechukua mara mbili kwenye fainali na Simba, Simba amechukua mara mbili kwenye fainali dhidi ya Yanga.
Shughuli kweli kweli. Simba wamepiga Na kushinda mikwaju 5-4 ya penalty baada ya dakika 90 ngoma kwenda draw. Na hao ndo washindi wenyewe ama mabingwa Simba, Method Mwanjali akiwaongoza.
Mabingwa.
Wale wachezaji wa Simba wanakaa zao pale wanasubiri mwali De La Boss. Haji Sunday Manara anakwenda kuvaa medali, mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa Simba. Ala,
Muda kidogo umepita Simba kupata makombe, kwa hiyo lazima mambo kama haya kuonyesha kwamba sasa Simba imerudi.
Method Mwanjali nahodha wa Simba. Simba ni machampion wa ngao ya jamii 2017-18. Wanawaadhibu watani wao katika dabi kali, dabi ya wajanja wa Kariakoo. Hivi sasa ni raha, wapo wamefurahi Simba. Jackson Mayanja, Mr. Mia Mia, ukienda Uganda kule ananyanyua ngao kwa nguvu zote, na hii ndani ya muda mfupi. Kumbuka Mei 27 Dodoma pale uwanja wa Jamhuri walishinda kombe la shirikisho la Azam.
Naam.
Wacha tuendelee kusalia katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Rais wa shirikisho la soka hapa nchini TFF Wallace Karia amezindua mpango maalum wa maandalizi ya kuelekea katika mashindano ya Afrika kwa vijana chini ya umri wa miaka 17 yatakayofanyika Tanzania mwaka 2019. Karia amegawa mipira zaidi ya 100 kwa kila kanda kwa ajili ya kuanza maandalizi ya kuibua vipaji kwa vijana ambao watakuja kujumuishwa katika kikosi cha Serengeti Boys kitakachoshiriki mashindano hayo mwaka 2019.
Matarajio yetu ni kwamba mipira hii itatumika kama ilivyokusudiwa na hivyo kutoa fursa kwa vijana wetu wa umri wa miaka 6 mpaka 17 na kuwa chachu kwa vijana kwa kuuchezea mpira na kuupenda miguu. Maelezo yalishatolewa kwa mikoa yote ya Tanzania bara kuruhusu kuwa na uratibu wa kuwa na vituo vya kufundishia watoto kwa kuanzia makao makuu ya kila mkoa wa Tanzania bara, na kwa upande wa Zanzibar ZFA watapanga njia bora kwa kadri watakavyoona itafaa na itakuwa na tija. Programu hii imekubaliwa itumike katika kuboresha kikosi cha timu ya taifa chini ya miaka 15 ambacho kinaandaliwa kwa ajili ya fainali za AFCON chini ya miaka 17 mwaka 2019 ambayo itafanyika nchini.
Na tuangazie mengineyo katika mshike mshike usiku huu. Ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara msimu 2018-2019 rasmi itashirikisha timu 20 kutoka 16 za sasa kufuatia marekebisho ya kanuni za ligi daraja la kwanza yaliyofanywa na kamati ya utendaji ya TFF. Marekebisho hayo yatashuhudia timu mbili zitashuka daraja na kwenda kushiriki ligi daraja la kwanza, ambapo yenyewe itapandisha timu mbili kutoka makundi matatu ya ligi hiyo itakayoanza kunguruma Septemba 16 mwaka huu. Hii inamaanisha kuwa timu 6 ndizo zitakazopanda kushiriki msimu ujao wa VPL. Na hapa studioni tunaye afisa habari wa shirikisho la soka nchini TFF Alfred Lucas. Karibu sana. Karibu mno.
Shukrani.
Watanzania wanatamani kujua kuhusiana na mabadiliko haya ama maboresho ambayo yanaonekana kuja kutokea katika ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara msimu ujao 2018 2019. Pengine ungetueleza kwa kina.
Ni kweli kabisa. Haya ni maamuzi ya kamati ya utendaji ambayo ilikutana jana na ikiwa ni kikao chake cha pili, kwa sababu uchaguzi ulipofanyika Agosti 12 wakakutana Agosti 13, lakini pale ilikuwa ni katika kufahamiana tu na kupanga mipango ya awali. Na jana wamekutana karibu kutwa nzima, kikao ambacho naweza nikasema kuna wakati tulitembelewa na waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo. Lakini yote kwa yote ilikuwa na ajenda ya kufanya mabadiliko au kupitisha kanuni za ligi daraja la kwanza msimu wa 2017 na 18. Sasa katika hayo mabadiliko ikawa kuna hoja ya kuongeza timu kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Maanake kama unaongeza timu kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, maanake ni kwamba lazima timu zitoke hapa chini kwenye ligi daraja la kwanza kuangalia utaratibu wa kuweza kupanda. Kwa misimu kadhaa iliyopita, kila kundi katika makundi matatu ya ligi kuu, ligi daraja la kwanza ilikuwa inapanda timu moja moja. Sasa na zikipanda timu moja moja na kule zinashuka tatu, zinaendelea kwa 16. Lakini mabadiliko yaliyofanyika ni ya kufanya sasa ligi iwe na timu 20.
Okay.
Sasa zinapatikana vipi? Basi maamuzi yaliyofanywa baada ya kufanya tathmini ya kiufundi, timu mbili katika kila kundi ndizo zitakazopanda daraja, na hivyo basi katika zile timu mbili mbili zitakuwa timu 6, na ukirejea huko kuna timu 16. Basi zikafanya maamuzi ya kushusha timu mbili, alafu timu 6 zikipanda zinakuwa zinakutana na zile 14 zinatengeneza 20.
Zikipanda 20.
Lakini sababu kubwa ni za kiufundi, kwa maana kwamba kamati ya utendaji imeona kwamba ni wakati mwafaka sasa mpira wa Tanzania ukazidi kuchezwa, wachezaji wetu wakapata zile mechi nyingi, kwa sababu CAF inahitaji mchezaji yoyote yule acheze angalau mechi 40 kwa msimu.
20
Kwa kuwa na timu 16 kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, hizi timu ni chache, kwa maana michezo ni michache, takwimu za kufikia mchezaji kucheza michezo ile 40 ile ni chache.
zinakuwa ni chache pia.
Kwa hiyo kiufundi hata kwenda kucheza kwenye timu ya taifa unakuta tunakuwa na timu dhaifu.
Tusalie hapo hapo katika kiwango cha ushindani. Tunafahamu kwamba TFF inataka ligi itanuke, mikoa mbalimbali iweze kuchezwa VPL. Lakini vipi kama mikoa ile ile ambayo inaonekana itatoa timu nyingi sana kutokana na kiwango cha ushindani? Huoni kama mtakuwa mmefeli kwa namna moja ama nyingine?
Hatujafeli kwa sababu kilichoangaliwa ni kwamba mbali ya ushindani tulichoangalia huo ufundi, lakini tumeangalia vile vile rekodi mbalimbali hata za waamuzi wetu kucheza. Lakini rejea hapa unapozungumzia kwamba timu labda zinatoka kwenye ukanda mmoja, yawezekana kwa sababu hata hizi timu 16 kuna kipindi fulani watu walikuwa wajaribu walikuwa waangalii vizuri, labda pengine kwenye kanda 6 za nchi hii ulikuwa unaona ligi inacheza kwenye kanda 3 tu. Ni matumaini yetu kuwa kwenye kanuni za ligi daraja la kwanza ambazo zinaelekeza yale makundi yapangwe zaidi kulingana na kanda ili tupate ushiriki wa timu kutoka kwenye zile kanda. Hivyo basi ligi haiwezi kuwa ya kanda chache au kanda za upande mmoja. Nataka niwaambie Watanzania kwamba ligi itakuwa ni ya Tanzania nzima. Watanzania wengi watapata burudani kuweza kuangalia mpira wa miguu na waamuzi wetu. Kuna mjadala unaendelea hata kwenye vipindi vya michezo wakiangalia kwamba kwa nini waamuzi wetu hawachezeshi michuano mikubwa kama ya AFCON ya wakubwa, ya wanawake, ya vijana, kwa nini? Kwa mfano kama hivi juzi kule Gabon alienda Frank Komba peke yake. Watu wanajiuliza kwa nini sisi hatuteuliwi?
Ya wanawake alienda Jonisia na yeye na hivi karibuni Chan tu Uganda wakaenda kina Heli Sasi.
Hatuteuliwi. Hatuteuliwi kwa sababu waamuzi wetu wanapata mechi chache sana za kushindana ikilinganishwa na wenzetu. Wenzetu wakija kuandika rekodi za waamuzi wamechezesha hasa wenye beji za FIFA, amechezesha michezo mingapi? Wanakuta kwamba ni zaidi ya michezo 8, 9, 10 na zaidi.
Kilinganishwa na hapa Tanzania.
Kwetu ulikuwa unafikia mwisho 5, 4. Kwa hiyo inakuwa ni vigumu sana kwa CAF kufanya assessment ya mechi chache hizi na kuweza kuwapandisha waamuzi wetu.
Kiwango cha udhamini, tunafahamu timu nyingi sana hazina wadhamini wa kwao zaidi wakitegemea kwamba akija kwenye VPL kwa watakutana na Voda, watakutana na Azam TV. Labda mmeliangalia hilo kwa namna nyingine?
Mazungumzo yanaendelea kwenye ligi daraja la kwanza ili mambo yawe mazuri, lakini kitu kimoja niseme asante kwa Azam ambao nao ni tuseme ni wadhamini wenza katika ligi kuu hii inaendelea kwa sasa. Mabadiliko kwanza, kitu kimoja wamekuwa flexible. Timu hizi za ligi kuu zilikuwa 14, zilipopandishwa kwa 16 hawakuwa hawana neno kwa timu zile walipokuwa wanadhamini wakati ule udhamini wa miaka mitatu ulioishia msimu uliopita, wakawa wamesupport kwa japo katikati ya mkataba wakawa wamekubali kuzisupport hata hizo timu mbili ili ziwe na ushindani sawa na nyingine. Lakini kwa hili nao tulishafanya nao mazungumzo, jambo ambalo lilipokea kwa mikono miwili na wameona ni faraja. Unajua Azam kwa mfano ndio unaoonyesha ni kituo cha pekee cha TV kinachoonyesha VPL, na of course imeshuka chini hata kwenye ndondo kwa wanaonyesha, lakini sasa kwa kutanua huu wigo wa timu 20 tena mashindano makubwa ya ligi kuu hapa nchini, maana yake ni kwamba nao wanazidi kujitanua na kuzidi kuwapa faraja zaidi wa Tanzania kuonekana.
VPL. Nazidi kupanuka wigo.
Hivyo basi tunaamini kwamba watakuwa tena flexible na zaidi hapo walishatuhakikishia kwamba katika hili hatuna tatizo na wametuunga mkono. Basi tunasema asante na tuzidi kushirikiana.
Basi nasi tuseme asante, tutazidi kushirikiana Alfred.
Asante sana.
Na ni Alfred Lucas huyu afisa habari wa shirikisho la soka nchini TFF akizungumza nasi hapa kuhusiana na marekebisho ya kanuni ama maboresho kuelekea katika msimu mpya wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Tarejea hivi punde.
Cool and refreshing Uhai drinking water kutoka Azam.
Hii ni La Liga mubashara ndani ya Azam Sports HD.
Naam, karibu kwa mara nyingine tena katika Mshike Mshike Viwanjani. Aliyekuwa mjumbe wa kamati ya utendaji ya shirikisho la mpira wa miguu nchini TFF, Wilfred Kidao, yeye ameteuliwa kuwa kaimu katibu mkuu mpya wa shirikisho hilo. Kidao ambaye pia ni mwenyekiti wa chama cha makocha Tanzania TAFCA na ni mchezaji wa zamani wa Taifa Stars, anakaimu nafasi hiyo iliyokuwa ikiongozwa na Celestine Mwesigwa kabla ya kukabiliwa na mashtaka mbalimbali ikiwemo ya kughushi nyaraka, na baadaye Salum Madadi akatangazwa kushika kwa muda nafasi hiyo. Na huu ni uteuzi tu mkubwa uliofanywa na kamati mpya ya utendaji wa TFF tangu ingie madarakani Agosti 12 mwaka huu mjini Dodoma. Lakini nikwambia tu katika hatua nyingine, TFF imefanya uteuzi wa kamati mbalimbali kama inavyoashiria katika taarifa hii.
Makamu wa rais wa zamani wa TFF Athumani Jumanne Nyamlani pamoja na Alhaji Ahmed Mgoi wanarejea katika kamati ya utendaji ya TFF baada ya rais wa shirikisho hilo Wallace Karia kutumia mamlaka alionao kwa mujibu wa katiba ya TFF. Nyamlani ni mdau alijitokeza kuwania nafasi ya urais wa TFF katika uchaguzi uliomwingiza Wallace Karia madarakani, lakini hata hivyo aliamua kujiondoa kwa sababu zake binafsi, wakati Ahmed Mgoi ni mjumbe wa muda mrefu wa kamati ya utendaji ya shirikisho hilo alitangaza mapema tu kutowania tena nafasi ya kamati ya utendaji. Tayari wawili hao wametambulishwa katika mkutano wa kamati ya utendaji ya TFF uliofanyika Jumanne Agosti 22 mwaka huu jijini Dar es Salaam. Mbali na kuingia kwenye kamati ya utendaji ya TFF, Ahmed Mgoi pia ameteuliwa kuongoza kamati mbili za TFF, nazo ni kamati ya mashindano pamoja na kamati ya futsal na soka la ufukweni. Kamati ya mashindano pia inaundwa na wajumbe Kenneth Pesambili, Shafii Dauda, Fortunatus Kalewa na mhandisi Andrew Makota, wakati James Mhagama ameteuliwa kuwa makamu mwenyekiti. Katika kamati ya futsal na soka la ufukweni, Ahmed Mgoi atasaidiana na Hussein Mwamba na wajumbe wengine ni Blasi Kiondo, Isaac Munisi, Didas Zibihile na Aaron Nyanda. Kwa upande wa Athumani Nyamlani, yeye ameteuliwa kuwa makamu mwenyekiti wa kamati ya ukaguzi na fedha inayoongozwa na Yahya Hamad pamoja na wajumbe wengine Khalifa Mgonja, Jafari Kachenje, Jackson Songoro na Benesta Rugora. Kamati ya nidhamu, mwenyekiti ni Tarimba Abbas, makamu mwenyekiti ni Peter Hela, wakati wajumbe ni Boniface Lwamike, Dr. Bill Haonga na Kasim Dau. Kamati ya katiba, sheria na hadhi za wachezaji, mwenyekiti ni Elias Mwanjala, makamu mwenyekiti ni wakili Malangwe Mchungahela, wakati wajumbe ni Zakaria Hans Poppe, Robert Selasela, Godluck Moshi, mhandisi Isa Batenga na Hamis Semka. Kamati ya fedha na mipango, mwenyekiti ni Michael Wambura, makamu mwenyekiti ni Francis Ndulane na wajumbe ni Almasi Kasongo, Pasco Kihanga, Maximilian Tabonwa, Paul Bilabaye na Farid Abeid. Kamati ya ufundi, mwenyekiti ni Vedastus Lufano, makamu mwenyekiti ni Isa Bukuku na wajumbe ni Sara Chayo, Ali Mayai, Michael Bundala, Omar Abdul Qadir na Israel Mujuni. Kamati ya ajira, mwenyekiti ni Isa Bukuku, makamu mwenyekiti ni Salum Chama, wakati wajumbe ni Athmani Kihaimia, Mtemi Ramadhan, Noel Kazimoto na Hawa Mniga. Kamati ya leseni za klabu, mwenyekiti ni wakili Lloyd Nchunga, makamu mwenyekiti ni wakili Emmanuel Matondo, wakati wajumbe ni Profesa Mshindo Msolla, Hamis Kisiwa na David Kivembele. Kamati ya rufaa za leseni, mwenyekiti ni wakili Dr. Damas Ndumbaro, makamu mwenyekiti ni wakili Alex Mgongolwa, wajumbe ni meneja wa zamani wa uwanja wa Taifa Charles Matoke, Tumainieli Mlango na Ahmed Menye.
Tuangazie kwenye masumbwi, nikwambie mwana masumbwi maarufu duniani Floyd Money Mayweather na McGregor wametua mjini Las Vegas kwa ajili ya kutangaza pambano lao linalotarajiwa kufanyika usiku wa Jumamosi. Rahabu Fredi anakuja na simulizi kamili.
Please welcome to the stage the two division.
McGregor na Mayweather kuna uwezekano pambano lao likashuhudiwa na mashabiki zaidi ya milioni 50 wa Marekani ambao watakuwa wamejikusanya katika sehemu mbalimbali kufuatilia pambano hilo kubwa zaidi duniani. Pambano hilo ambalo litafanyika usiku wa Jumamosi linatishia kuvunja rekodi ya mapato ya watazamaji iliyowekwa kwenye pambano la Mayweather na Manny Pacquiao lililofanyika miaka miwili iliyopita. Watu watatumia pambano hili kukutana na marafiki pamoja na familia. Waandaaji wamethibitisha kuwa mamilioni ya watu duniani kote watashuhudia pambano hili kwa kuangalia online au kwenye runinga zao nyumbani. Watu zaidi ya bilioni 1 katika nchi zaidi ya 200 wanatarajiwa kufuatilia pambano hilo. Kila atakayelipia kuangalia pambano hili atakuwa amemuingizia kiasi cha fedha kila bondia. Mayweather anatarajia kuingiza kitita cha dola milioni 200 kutoka kwenye pambano hili, wakati McGregor naye akitarajiwa kupata kiasi cha dola milioni 100.
Turejee hapa nyumbani Tanzania. Wachezaji wawili wa mbio za baiskeli kutoka mkoani Shinyanga wameondoka kuelekea Dar es Salaam kuungana na wenzao wanne tayari kwa safari ya kuelekea nchini Ethiopia ili kuwakilisha nchi katika mashindano makubwa ya baiskeli ya Ethiopia. Steven Wang'anyi yeye anaripoti zaidi.
Mashindano hayo ya siku 5 yenye urefu wa kilomita takriban 548 ya Tour Ethiopian Meles Zenawi 2017 yanayotarajiwa kuanza Agasti 28 mwaka huu katika mji wa Mekele na kumalizikia kwenye mji huo. Tanzania inawakilishwa na wachezaji 6 kutoka mikoa ya Arusha watatu, Mwanza mmoja na Shinyanga wawili. Wakizungumza na Azam Sports wakati wa mazoezi yao ya mwisho, wachezaji hao kutoka mkoa wa Shinyanga wameahidi kurudi na ushindi nyumbani bila kuliangusha taifa, huku wakiwataka Watanzania kuwaombea.
Mchezo ulioisha mwaka jana Tanzania iliingia nafasi ya 5, lakini leo hatutegemei Tanzania tena irudi kwenye nafasi hiyo. Matumaini yetu makubwa na maandalizi yetu kama wachezaji wa mkoa wa Shinyanga, pia ni wawakilishi wa taifa, tunafikiria ni leo tunataka tukawe mabingwa wa ule mchezo. Ni mchezo wa siku 5, mchezo mgumu kidogo, lakini tumeshauzoea. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri kwa ajili ya kuisogeza nchi yetu mbele zaidi katika mchezo huu wa baskeli.
Mwaka jana tulienda Ethiopia kuwakilisha nchi na vile vile tuliibeba timu ya taifa. Tulitoka Shinyanga na Arusha tukaibeba, tulikuchukua nafasi ya 5. Sasa hivi hatutegemei tena tukuchukua nafasi hiyo ya 5. Tunaenda kusonga mbele. Kimazoezi tupo fresh. Sana sana tu Watanzania watuombee sisi tukafanye vizuri huko nchini Ethiopia.
Akizungumza kwa masharti ya kutonasa sauti yake, mwenyekiti wa chama cha baiskeli mkoa wa Shinyanga Kashi Salula amewataka Watanzania kuwa na imani kwa wachezaji hao kwa kuwa mazoezi walioyafanya yanafanikisha kuleta ushindi nyumbani. Steven Wang'anyi, Azam Sports, Shinyanga.
Na ndio tumefikia ukingoni mwa Mshike Mshike Viwanjani. Asante wadhamini Maji ya Uhai, asante kwa wote ambao wameshiriki kuletea kipindi hiki. Mimi ni Fatma Abdallah Chikawe, siku mwema.